Kiongozi lazima awe na sifa kuu tatu. Kwanza awe na elimu kuliko wengine nao. Na Amir al-Mu'minin tabaan, kwa mujibu wa Nahjul Balagha zilizosomwa zimethibitisha hilo. Yeye alikuwa ni mjuzi kuliko sahaba mwingine yoyote, na wenye akili wote wanahukumu kwamba yule mwenye elimu ndo anakaa mbele, yule mwenye elimu ndiyo anakaa mbele, wengine wanafata nyuma. Na ndo Qur'ani inavyozungumza hivyo, afaman yahdi ila alhaq ahaqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Haya ndo maneno ya Mungu yanavyosema. Lakini vile vile tumesikia hapa, tumeona utenzi na ngonjera iliyofanywa na mabinti zetu kulizungumzia tukio la Ghadir ambalo ni moja katika matukio muhimu. Lakini vile vile tukio la mwisho lililofanywa kuonesha tukio lenyewe la Ghadir, msafara kuanzia Maka, kuanzia Madina, na ndio ilivyokuwa katika mwezi Zulhijja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alienda kuhiji na masahaba zake, na hiyo ndiyo hija yake ya mwanzo na ya mwisho. Tabaan, tutambue kwamba katika historia mtume wetu amehiji mara moja tu. Usije ukasikia kwamba inaitwa hijjatul wadaa kwamba kuna na nyingine amezihiji. Hiyo ndiyo ya mwanzo kwake na ni ya mwisho. Kwa hiyo mtume amehiji mara moja. Baada ya hija hiyo kumaliza tukio la hija, katika maigizo hapa tumejifunza ibada ya hija kivitendo pia imefanyika. Tumeona vipi watu wanahiji. Baada ya tukio hilo watu wamerudi kufika katika eneo hilo la Ghadir Khum. Tukio limeonesha hapa ni vile vile ndiyo ilivyofanyika kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliteremshiwa maneno ya Mungu yaliyoko kwenye Suratul Maida aya ya 67 yakimtaka afikishe ujumbe, na ndio vile vile kwamba ujumbe ule alikuwa ufikishe katika viwanja vya Arafa, lakini ikashindikana kutokana na mazingira na utulivu wa watu. Bwana Mtume akaghairisha kufikisha ujumbe ule pale kwenye viwanja vya Arafa. Ni vile vile alivyowaambia jamaa, nileteeni kitabu niandike, ili vile vile yakatokea mambo akawa hakuandika. Kwa hiyo ujumbe uliofikishwa katika Ghadir Khum ulikuwa ufikishwa Arafa, ukaghairika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafanya safari yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile anataka jambo lile lifanyike kivitendo, watu waone kinachofanyika. Na ndio maana aya tukisoma aya ndio inamtaka hivyo, ya ayuha rasul balligh, ewe mtume fikisha. Balligh, fikisha. Na maana anaweza kuzungumza khutba kama alivyotoa khutba ndefu, lakini aya ilivyoendelea akaambiwa illa mtafal, kama hukufanya. Ina maana afikishe halafu afanye na kitu, kwa sababu ilikuwa kwa Kaduguda yupo hapa mwalimu wa lugha, ilikuwa isemwe tu ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam tuballigh fama ballaghta risalata. Ilikuwa iwe hivyo utaratibu ilivyo aya, lakini angalia, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al. Pana kuballigh na taf'al. Taf'al yani afanye jambo lionekane. Yani lazima aya hii sisi maustaz tuangalie, sio wa illam tuballigh wa illam taf'al fama ballaghta risala. Tablighi ina mambo yote, inakuzungumza, ina na kufanya. Mara nyingine unazungumza tu kama mimi hapa alafu naondoka. Bwana Mtume alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, itakuwa amefanya tabligh aliposema Yushaku an ud'a fa ujib ayuha nnas. Alitoa hutuba nzuri ndefu, watu wameelewa. Hakurizika na hilo, akawaambia kama tulivyoona kwenye agizo, akamsogeza Ali karibu, akawaambia masahaba, mimi si bora kwenu kuliko nafsi zenu? Akasema bala ya Rasulullah, wewe ni mbora. Mnashuhudia hivyo? Ndiyo tunashuhudia. Akakamata mkono. Kwa hiyo anafanya sasa ile wa illam taf'al, akafanya kitendo, akashika mkono wa Ali. Hii ipo katika vitabu vyote tukio hili, na ni moja ya tukio ambalo kwa kweli limepokewa na masahaba wasiopungua, wote waliokuwepo wamelipokea pale zaidi ya laki, lakini waliolizungumza ni zaidi ya masahaba 33 waliolizungumza kwenye vitabu vya hadithi. Kwa hiyo ni tukio mutawatir, bali ni tukio pekee katika historia la kuainishwa kiongozi wazi wazi. Na hata ukirudi kwa ndugu zetu, nasema Ahlus Sunna, huwezi wakakupa riwaya au hadithi yoyote ambayo ina Bwana Mtume amesema mimi nikiondoka makhalifa ni wanne, Abubakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan. Hakuna hiyo riwaya ya Bwana Mtume, hakuna hata dhaifu inayozungumza kwamba makhalifa kwa utaratibu huu wanne au 12 kwa utaratibu wao, na kwa wao ni zaidi ya 12, kwa sababu wanaingia watu ambao wanakubalika na wengine hawakubaliki hata kwa upande wao. Kwa hiyo ni tukio pekee la kihistoria Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam analifanya katika masiku haya matakatifu, mwezi 18 Dhulhijja, kumwacha mrithi, kuacha mrithi wa kiti chake, sio kama alivyosema katika Sheikh Shaqi kijana wetu. Ukiangalia ile khutba, wale waliopatikana kabla ya Amirul Mu'minin kwa utaratibu wa ndugu zetu ni tofauti. Ukisoma tarehe alivyoingia ukhalifa, khalifa wa kwanza kwa upande wa ndugu zetu Abubakar ni tofauti alivyoingia Umar, ni tofauti alivyoingia Uthman, lakini ni tofauti alivyoingia Ali, ni tofauti kwa wao alivyoingia Muawiya, ni tofauti kwa wao alivyoingia Yazidi, kwa sababu Yazidi kwao pia ni Amirul Mu'minin ambaye baadhi yao wanamlaani hata kwao, utakuta ni tofauti. Lakini kwa Amirul Mu'minin Ali, tangazo la wazi siku ya leo, siku tukufu ya kuainishwa rasmi mrisi wa kiti chake, mrithi wa mikoba na mrithi wa elimu, mrithi wa uchamungu na mrithi wa kila kitu ambacho alichokuwa nacho Mtume, kama alivyosema katika khutba iliyosomwa, Khutbatul Qasiya. Kwa kweli siwezi Sheikh Shafi alitaka nizitafsiri zote khutba nizielezee, lakini kwa kweli siwezi. Khutba ni ndefu, zina mambo mengi. Khutbatul Qasiya ina mambo mengi mazito. Kisa kizuri kwa kweli alichokizungumza kijana wetu kwamba wale jamaa walitaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama kweli ni mtume, auite mti ung'oke uje mbele yake. Mtume akafanya jambo hilo, akauita mti, akamwambia, ewe mti, kama unamwamini Mungu na mimi, ng'oka uje hapa. Mti ukang'oka na mizizi yake, wala hudawia, anasema nao unavuma, ukaja mbele ya Mtume ukaeka matawi yake juu ya kichwa cha Mtume. Akaambia, mnaamini? Kaambia, la, ndo leo ndo umetuonesha wazi. Kaambia, basi uambie urejeshe nusu, rudi ubakie nusu. Akaambia, nitawafanyia. Mtume akauamrisha mti ule ukarudi nusu nusu, ikabakia juu inacheza. Akaambia, iambie na hii nusu nyingine irudi kule. Mtume akaiamrisha ile nusu ikarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Hii inapatikana katika Khutbatul Qasiya ambayo imesomwa hapa. Inshallah.
Muhammadin wa ali Muhammad.
Khutba hii nzuri na mambo mengi ambayo yanaonesha miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini na ubora wa Ali ibn Abi Talib. Anasema tukio hili mimi nimeliona, mmelishuhudia kwa macho yangu, na mimi nikawa mwanzo kuliamini. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kushikamana na wilaya ya Amirul Mu'minin alayhi salatu wassalam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
نبينا